Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Jiwe lenye amri 10 za Mungu. Jiwe hilo liligunduliwa mwaka wa 1913 wakati wa ujenzi wa reli karibu na mji wa Yavne uliopo nchini Israeli. Ni jiwe la kale zaidi lenye amri 10 za Mungu. Liliuzwa nchini Marekani kwa mnada kwa dola takribani 850,000. Liliuzwa katika soko la mnada huko Los Angeles kwa masharti kuwa litawekwa kwa umma kuliona. Jiwe hilo ambalo lina urefu wa sentimita 60 limeandikwa kwa lugha ya Kizayuni. Pamoja na kwamba jiwe hilo liligunduliwa mwaka 1913, lakini ni kwamba jiwe hilo ni la kutoka miaka 300 mpaka 500 AD. Amri ambayo haionekani kwenye jiwe hilo inasema hivi: usitumie jina la Mungu kwa njia isiyostahili. Sasa pameandikwa kwa kutoa wito kwa waumini wa Samaria wakitakiwa kujengwa kwa hekalu katika mlima Gerizim, eneo takatifu juu ya mji wa Nablus ambao ndio sasa ukingo wa Magharibi. Jamii ya Samaria ina historia ndefu sana eneo la Mashariki ya Kati, licha ya watu hao kutoweka hadi chini ya watu 1000 miaka hivi karibuni. Hebu tuimulike kidogo jamii ya Wasamaria. Wasamaria walimiliki nchi zamani, ilikuwa ya kabila la Efraimu na nusu ya kabila la Manase. Mji mkuu wa nchi ulikuwa Samaria, zamani mji mkuu na bora. Watu wa makabila 10 alipelekwa mateka huko Ashuru. Mfalme wa Ashuru alituma watu kutoka Kusa, Ava, Hamasi na Sefarvaimu kukaa Samaria. Wageni hawa walioana na watu wa Israeli ambao bado walikuwa ndani na karibu na Samaria. Hawa wa Samaria mara ya kwanza waliabudu sanamu za mataifa yao wenyewe, lakini wakiwa wanasumbuliwa na simba walizani ni kwa sababu hawakuheshimu Mungu wa eneo hilo. Basi kuhani wa Kizayuni alitumwa kwao kutoka Ashuru kuwafundisha katika dini ya Kizayuni. Walifundishwa kutoka kwa vitabu vya Musa, lakini bado walishikilia mila zao nyingi za ibada za sanamu. Wasamaria walikubali dini ambayo ilikuwa mchanganyiko wa Uzayuni na ibada ya sanamu. Kwa sababu Waisraeli wenyeji wa Samaria walikuwa wameoana na wageni na waliasili dini yao ya ibada ya sanamu, Wasamaria walikuwa kwa ujumla wanazingatiwa kuwa chotara na walikuwa wakizalauliwa na Wazayuni kiulimwengu. Hili ndilo jiwe lenye amri 10 za Mungu na historia yake ya wamiliki wa Samaria.